Sauti za nyuzi za gitaa zinachanganyika na mawimbi ya bahari na kuwa sehemu ya burudani kwa wanaotembelea hapa.
Nipate kusema nawe.
Fukwe hizi za Coco hivi sasa ni kitovu cha burudani ambapo wasanii hawa wanakiri si haba, kwani mkono unaenda kinywani.
Nafasi nipate kusema. Nikaimba meza 50 au 20. Kila meza lazima niimbe nyimbo 5, 6, kwa unajikuta unapiga vidole vinapata sugu, unazoea. Kwa sababu unatafuta riziki, huwezi kukaa mtaani ukafanya vitu vibaya. Lazima utumie talent yako aliyokupa Mwenyezi Mungu, ingize kipato, maisha mengine yaendelee.
Lengo kubwa ni kupata riziki. Ya hiyo riziki inaweza ikanisaidia kwenye kula, kwenye kulipa kodi, kwenye kurekodi nyimbo zangu na kufanya project zingine ili jamii yetu ya Watanzania initazame na mimi. Yeah.
Wageni wanaofika hapa wanasema matumizi ya vifaa hivyo vya muziki, sauti na mpangilio ni burudani tosha.
Bwana, kwa nini nikae mtaani? Ngoja niende Coco nikapumzike, nikapate burudani, nitakutana na watu kama hawa, watakuja wataniburudisha, stress zitapotea, akili itapoa, mwisho wa siku tena kule na shughuli zetu mbalimbali.
Fanya brain relaxing, yani ubongo una relax. Kwa hiyo ukiwa na mambo mengi, ukiwa na stress, of course unakuwa fresh. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nafurahia binafsi.
Huku wengine nao wakijumuika kuimba na wasanii hawa. Pamoja na burudani wanayoitoa, vijana hawa wanakiri kukutana na changamoto.
Changamoto kubwa ni kwamba ambayo tunakutana nayo hapa ni kwamba watu huwa sometimes wanashindwa kuheshimu kazi tunayofanya.
Unaweza ukamfuata mtu asiamini kama unaweza kufanya kitu akaenjoy, so akakukataa akakwambia maybe siku nyingine, umeona? Au mwingine anaweza akakwambia tutafute kazi nyingine, umeona?
Wasanii hawa wana ndoto ya kufika katika majukwaa makubwa ya kimuziki. Wanaamini katika kila nyuzi inayotoa mlio ni hatua ya kuelekea huko. Wanachora hadithi zao juu ya mchanga wa fukwe hizi katika njia ya aina yake.
Alolo, fungua batani ya shati mekukabako, fungua pia mshipi ya chini ya tumbo.
Samiri Mbaraka, TBC, Dar es Salaam.
Alolo, niko na saizi yangu yani 4x4.